Bwana Yesu apewe sifa. Because that one nimeongea kwa sababu that is one of the hiyo ni moja ya ile itatuonyesha kweli mlisikia neno, si ndio? Giving as a way of Lord. Rooted, grounded and reconciled in Christ. That's our theme ya mwaka. Rooted, grounded and reconciled in Christ. Kwa Kiswahili inasemaje? Kuwekezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Rooted ni kuwa na mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukienda mahali, let's say umekuja Mombasa for the first time, lakini baada ya muda, baada ya mwaka utaanza kupata mizizi. Ama umeenda mahali pageni, kazi ngeni, unaanza kupata mizizi. Unaanza kupata mizizi. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeanza kupata, at least umeanza kujuana na hii, kujua hii, this is the way, this is not the way. Hii njia unapita hivi, unaenda hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mahali kuna njia zake za kupata mizizi. Praise the Lord. Kwa hivyo hata pia Mkristo anapata mizizi. Haleluya. Na atapata mizizi kwa njia gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kujua njia za Kristo, kujua neno la Bwana. Praise the Lord. Anapata mizizi kwa sababu mizizi, what does mizizi do? Mizizi huwa inafanya, wewe kijana wa agriculture, mizizi, what is the function of root in plants? Huh? Ati tu? Na tusiseme, usitake pastor aseme that's why you are here. Kulingana na ile jibu na Kulingana na ile jibu unanipatia. Bwana Yesu apewe sifa. Roots. Roots. Hiyo ndio unasikia kitchen. Unaingia jikoni, si jikoni ndio inashibisha. Hata kama uko na one room, nyumba ya one room, lazima kuna kakona. Kuna kona umeweka nini? Unaweka jiko kwanza ama unaweka nini? Si sanduku ya tomato? Si ndio? Sasa si ni reality. Tunaweka kona moja unaweka sanduku ya tomato, alafu juu yake unawekelea hapa chini ndio kabati. Ndio, chini ya hiyo sanduku si ndio kabati. Kumaanishaje? Umeanza kumind, kujimind wewe mwenyewe mahali ambapo utashibia, hapo ndipo utakuwa unashibia hapo. Praise the Lord. Nayo mizizi ndio ina tap the food. Praise the Lord. Hiyo bila mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bila mizizi hata maji ukinyunyizia, ati uende ukanyunyizie mmea, ati useme wacha ninyunyizie matawi, sasa hii haitaisaidia. Mpaka ifike kwa mizizi ndio mizizi inyonye hiyo maji. Kwa hivyo mizizi ni ya muhimu sana kwa mmea. Badilisha sasa, ujiulize kwako wewe kama Mkristo, mizizi ina maana? Si ina maana sana? Kwa sababu bila mizizi tutaanza kukuona wewe unapigwa na upepo kidogo. Kwa sababu mizizi hakuna. Mizizi ikiwa chakula, mizizi inatafuta chakula. Inatafutia huyu mmea chakula. Praise the Lord. Kwamba hata upepo ukija wewe hakuna kitu inakusukuma. Naye Mkristo, upepo wa Mkristo ni nini? The storms of life, si ndio? Mambo yanapokuwa magumu, mazito. Praise the Lord. Majaribu yanapokuja, haleluya.
Praise the Lord. Na sio majaribu peke yake, challenges. Challenge ni majaribu. Challenge is not a trial. Is it a trial? Ni kitu inakuchallenge tu, ni wewe umake hii ama hii. Praise the Lord. Wakati challenges zinapokuja, una make the right choices. Challenges is just about choices. Trials is si mambo na choices. Hakuna choice. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ninawafunza ni very deep. Acha nisirupitie hiyo route. Ni very deep. Amen. Lakini nataka kusemaje? Roots ni very important to a Christian. Na mizizi ya Mkristo ni there is no way, ndio ili neno ambalo tunafanya leo linaweza kukufikia kwa njia nyingine ukiwa nyumbani. Praise the Lord. Lakini itakuwa sawa na huyu mwenye ako hapa. Eh? Kwa hivyo njia moja ya kuwa na mizizi, ya kupata mizizi, praise the Lord, is being in the presence of the Lord. Eh? Are we together? Being in the presence, yani kuwa katika nyumba ya Bwana, chini ya miguu the master teacher Christ. Amen. Mwalimu aliye bora. Praise the Lord. And that is Jesus Christ. Ukiwa katika nyumba ya Bwana utapata mafunzo mazuri ya kukusaidia kupata mizizi. Amen. Kujua neno la Bwana, huwezi kulijua ukizunguka zunguka huko. Wacha uwe katika nyumba ya Bwana wakati unapohitajika, wakati unapopatikana. Amen. Ile schedule ambayo tumeweka ya kuja kwa ibada zetu. Be there. Praise the Lord. I want to encourage you to be there ndio uweze kupata mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hivyo every plant draws life from the roots. Bila mizizi huo mmea hauna uhai. Amen. Utaanza kunyauka. Amen. Unaanza kunyauka na mwishowe ndio hii inaitwa withering. Bwana Yesu apewe sifa. Withering. Na kanisa ambayo haina mizizi inakuwa withered. Praise the Lord. Ikikosa watu wakose kulishwa neno jinsi inavyostahili. Amen. Neno ni muhimu sana kwa sababu ndicho chakula. Ndicho chakula. Mimi kuna kitu kingine nawapakulia, lakini I'm a very good chef of the word. Praise the Lord. Kwa hivyo mkikosa kuwa na chef mzuri wa the word, lazima watu wataanza kuwa emaciated, nywele nyekundu, si ndio? Inaitwa kwashiorkor, na hiyo ingine Erastus. Nilikuwa naona kama ni jina la mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Utaanza kuona hizo dalili. Praise the Lord. Na inakuwa huo kanisa haina afya. Health. Na sio ile health talk. Ile tuliambiwa health talk. Nakumbuka health, kuna mahali tuliandikiwa health talk. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kanisa ikikosa kuwa na chakula, pia kanisa itaanza kuwa kunyauka, kuwa nyonge, kuwa nyonge, kuwa nyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwisho wa unyonge ni nini? Nini ikija COVID ikija inabeba wagani? Sinabeba wale wanyonge kwanza. Praise the Lord. Chances ni kwamba inabeba kwanza wale ambao wako very weak. Bwana Yesu apewe, kwa sababu hawana inaitwa kinga. Hawana kinga mwilini ya kutosha. Praise the Lord. Kwa hivyo rooted ni muhimu sana kuwa rooted, kuwa na mizizi. Then unakuwa grounded. Hallelujah. Na ni vizuri niwafundishe hii kitu, niwe nikirudia kila wakati, ndio tukifika December itakuwa iko sawa. 2024 theme ilikuwa nini? Niliwaseti. Ni wangapi wanaweza sema niliwaseti? Mtumishi ndiye anajua it was indeed a year of rest. Si ndio?
It was the year of rest. Lakini si kurest ati ile ya beach ya kuinua miguu juu. Hapana. Ndio uweze kurest lazima ufanye bidii sana. Ndio finally ure. Lakini naona tume postpone hiyo rest, imekuja mwaka huu. Sasa hii ndio wazee wanajaribu kupush ndio to rest. Ndio. Sasa hii ndio mnajaribu kupush. Viongozi mnajaribu kupush ndio tupate time ya kurest. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri sana kila wakati tushike theme ya mwaka na huwa inatusaidia sana. Amen. Grounded, grounded, rooted and grounded, si ndio? Grounded ni kufanyaje? Grounded sasa, mizizi sasa imeingia ndani. Amen. Ule mti ambao ukiwa mdogo ungeushika na mkono mmoja hivi, sasa hata kutingiza huwezi tingi, kwa sababu umekita sasa. Umekula chakula vizuri kupitia kwa mizizi mpaka sasa hata ukipushi hivi huo mmea hauwezi kutoka. Praise the Lord. Yaani utafanya bidii sana ndio huo mmea uweze kuung'oa. Hallelujah. Mpaka ulete kale ndio ukate huo mu. Lakini ilianza na nini? Ulianza na root, ukanyonya mpaka ukawa strong. Hallelujah. Nani anajisikia amefika hicho kiwango? Menyonya mpaka sasa. Eh? Wewe si ndio Laban? Eh. Yaani lazima ukue. Yaani what I want to mean, lazima Mkristo akue. Amen. Na ndiposa tunanyunyizia, tunaweka mpaka dawa. Eh? Roundup. Sinaitwa Roundup. Ile dawa ya kunyunyizia, kuzuia wadudu, tunanyunyizia, tunaweka fertilizer. Amen. Mvua kama haitoshi, tunaleta drip irrigation, tunyunyizie. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unasikia mtumishi akiona haitoshi, anaitana huduma. Ndio, hiyo ni drip, inaitwa drip irrigation. Tunyunyizie at least. Kwa sababu inaonekana wananyauka. Hiyo yote ni kulilia mmea usifanye nini? Usinyauke, kwa sababu ukinyauka utapotea. Praise the Lord. Kwa hivyo kanisa inafanya kila effort tujaribu ku Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hata wakati tunafanya hizo fellowship, tunagawanya fellowship hii hawa na hawa na hawa, ni kujaribu, ni njia tu za kujaribu crop rotation. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ile ya ng'ombe, ng'ombe zinazungushwa kwa padlock. Unatoa ng'ombe padlock hii ama hii tu padlock. Ati grazing. Hey. Hii CBC inaleta shida. Haitwi zero grazing. Unatoa, yani shamba ni kubwa, mnagawanya na sengenge. Padlocks inatoka kwa, si useme vizuri ni paddock. Eh? Unatoa kwa ile nyasi kisha huko unakuja kwa hii nyingine. Eh? Ukitoka kwa hii unaenda kwa hii nyingine. Si ndio? Bwana Yesu apewe, inagawanywa hivyo ndio nini? Si wangewacha wakule, si ni yao wakule. Praise the Lord. Si ungesema tukuje sisi sote ushirika pamoja. Hapana. Wacha tugawanye, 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 tugawanye. Hiyo yote ni kunio, ndio at least iwe healthy hii ng'ombe. Eh? Huu mfugo uwe sawa sawa. Uwe healthy. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unapinga, hata si kupinga, kupinga. Sababu watu wa hapa hawapingi. Kwa sababu hawapingi. Wanakubali lakini wanapinga. Kuna tofauti ya kupinga, ondoa n ije ga, kupiga. Huko chini unapinga. Kwa sababu ukipinga ni hadhara, lakini kupiga unapiga huko chini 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 chini. Ujue ni ng'ombe unataka iwe nyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni nani unafanya? Ni mchungaji unafanya nini?
Unapiga. Haleluya. Kwa hivyo kila jambo ambalo unaona activity ambazo zinafanyika kwa kanisa, effort yote huwa tu. Amen. Ukisikia mtumishi amesema kuna women, ni women rep. Eh? Women? Sasa kiongozi yako wapi? Appreciate Baba Jaji. Kiongozi. Women? Eh? Mothers Union. Si unaona yeye ndiye anajua, yeye ndiye amebeba hiyo department. Mothers Union, the effort ya Mothers Union is just kuangalia at least iwe healthy, the mothers to be healthy. That department hawa mama ambao ni wamehitimu wawe healthy. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wasiwe emaciated. Kwa hivyo inastahili pia wafanye effort, si title tu, lakini wafanye effort ya kwenda kutafuta lishe. Praise the Lord. Wanaenda kutafuta lishe. Na kutafuta lishe mtatafuta kwa njia gani? Kuweni na mkutano, read the word of God. Fanyeni mambo ya kumtukuza Bwana na mtajengeka. Praise the Lord. Lakini ikiwa tu ni that clothing na title haitasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizo group zote huwa effort yake ni nini? Huwa effort yake, kanisa liko na effort ya kufanya the church to be healthy, not to be emaciated. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hivyo tukifanya hivyo unakuta the plant itself is grounded. Yaani huo mmea umekita. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hii pillar ndio ijengwe iwe hivi. It started with chuma zinafungwa. Hizo chuma ukija ukifanya hivi unaweza zingoa. Lakini wakati imewekwa mota huwezi toa hapo, inakuwa grounded. Praise the Lord. Lakini roots zimetoka wapi? Chuma zimetoka huko chini ndio iwe grounded. Bwana Yesu apewe sifa. So you must be rooted and then grounded. Praise the Lord. Kutoka hapo tunakuja kwa reconciled in Christ. Reconciled in Christ means what? Yaani katika haya mambo yote. Amen. The end result ni kumtukuza Mungu, ni Mungu aonekane, ni tulete uwiano na Kristo. Praise the Lord. Tulete uwiano, maelewano na Kristo. Tuwe wa mwili mmoja, a healthy body. Praise the Lord. Which is Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore, na today nataka tuongozwe, ningependa tuongozwe by our text today is Proverbs chapter 6 verse 16 to 19. Proverbs chapter 6 verse 16 to 19. Kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 16 hadi wa 19. Amen. Na nitaomba DM uweze kutusomea, na pia tushike Biblia zetu tusome kwa pamoja ili tuelewe zaidi, na itakuwa ya baraka kwetu. Kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 16, 17, 18 hadi 19.
Tunasoma katika Mithali mlango wa 6 mstari wa 16 hadi 19. Inatuambia hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. 17. Macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 18. Moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. 19. Shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Mbarikiwe.
Amen. Na tuombe. Baba, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakupa heshima Hata utukufu ni wako ewe Mfalme. Mchana wa leo tuko mbele zako Bwana, ni kwa ajili ya kusikia neno lako. Tazama Bwana, umetupatia mistari katika kitabu cha Mithali ambayo Bwana tunaomba ikaweze kutuongoza katika ibada yetu ya siku ya leo. Baba, ninakuomba ewe Jehova ukaweze kutawala, ukatuongoze, Roho wako Mtakatifu akaweze kutupatia tafsiri ambayo Bwana itakuwa ni ya baraka kwetu leo na hata siku zijazo. Nakuomba Bwana ukaweza kunitumia tu kama chombo, ili Bwana neno hili likaweze kufika mahali ambapo linastahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia na tumeweza kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mithali ni kitabu ambacho kimeandikwa ama maandiko haya yametokana na kiongozi ambaye Mungu aliweza kumtumia kwa njia ya maajabu, na kiongozi ambaye aliweza kupatia mfalme ambaye aliweza kupata ufalme na akapata nafasi ya kunena na Bwana, na aliponena na Bwana Mungu aliweza kumuuliza anahitaji Mungu aweze kumpatia nini, na akasema yeye anahitaji kupata hekima. Praise the Lord. Apate hekima ni kwa sababu ukipata hekima utaweza kuongoza. Ukipata hekima Mungu atakuwa pamoja nawe. Praise the Lord. Kwa hivyo Suleimani ndiye mwandishi, na Suleimani alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na hekima nyingi sana, na ameandika hizi mithali ambazo zinatufunza kila siku, kila wakati, katika any topical issue ambayo iko, nenda kwa Mithali, inaongea kuhusu mambo hayo yote. Praise the Lord. Jinsi ya kukaa vizuri, jinsi ya kuishi vizuri, mambo ambayo the do's and the don'ts. Praise the Lord. Mambo ambayo tunastahili tufanye na yale ambayo hatustahili tufanye. Praise the Lord. Na kwa hivyo kanisa nikawa najiuliza how to go about this word. Praise the Lord. Ikiwa iko anchored into our theme ya of the year, rooted, grounded and reconciled in Christ, kwamba tuwe na mizizi na tuweze kukita na tuweze kuwa na uwiano na Kristo ili njia zetu na wokovu wetu ukaweza kuonekana. Praise the Lord. Kama vile nilivyotangulia kusema ni kwamba mmea wowote unategemea mizizi ambayo inatafutia mmea chakula, na bila mizizi kutafuta chakula, mmea huwa unakuwa mdhaifu, mmea unaanza kukauka, mmea unaanza kunyauka, mmea unaanza hata kupata magonjwa pia. Praise the Lord. Sababu kitambo ukauke na uishe, pia kuna nafasi ya magonjwa. Praise the Lord. Na kwa hivyo Proverbs chapter 6 verse 16 inatuonyesha pia mambo saba ambayo ni very destructive, mambo ambayo yanasumbua sana, mambo ambayo ni maharibifu sana, mambo attitudes ambazo zinaharibu sana, matendo ambayo Mungu anayachukia. Praise the Lord. Actions that God hates. Praise the Lord. Mambo ambayo ya tukiwa nayo yakiwa ndani yetu, praise the Lord, kwa sababu mambo haya yakiwa tukiwa nayo, amen, inawa kwa mwili wetu. Praise the Lord. Mahali ambapo itaharibu the soul. It will make the soul to rot. Bwana Yesu apewe sifa. Itafanya nafsi zetu ziweze kuoza. Praise the Lord. Nafsi zetu zitaharibiwa. Haleluya. Na nafsi zetu zikiharibika, then haleluya, nafsi zetu huwa zinaharibika kwa njia gani? Kuna mambo ambayo si kama kidonda cha nje. Unajua saa hizi ukigongwa na kitu utaona alama. Praise the Lord. Si imekuumiza, tutaiona.
Lakini kuna mambo ambayo tunatenda ambayo yanatuharibu kwa ndani, from the inside out. Praise the Lord. Hatutayaona kwa rahisi, lakini yako ndani yetu na yanatuharibu, yanafanya nafsi zetu zioze. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo mambo yatatuzuia kukita. Praise the Lord. Hayo mambo yata weaken our soul, yani yatafanya roho zetu, nafsi zetu ziwe nyonge, zikauke, zinyauke na tukose kuwa na mizizi. Haleluya. Tukose kuwa grounded kwa neno la Bwana. Haleluya. Praise the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tuangalie hiyo mistari ambayo ni mifupi sana na inaongea mambo. In fact the Bible says kwamba kuna mambo sita. Amen. Inaongea kuhusu kuna mambo sita ambayo ni chukizo kwa Mungu. Amen. Suleimani anaweka koma, anasema hata sio sita, hata ni saba, hata sio sita, ni saba. Praise the Lord. Hallelujah. Ni saba. Bwana Yesu apewe sifa. Na sidhani Solomon alikuwa absent minded akiongea hivyo. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alitaka kuclassify mambo haya kwanza sita, alafu ya saba ndio mbaya zaidi. Ya saba ni ile wazungu wanasema abominable. Abominable ni jambo ambalo hata kwa mila zenu halitendeki. Abominable thing ni jambo ambalo hata kwa jamii haifanyiki. Praise the Lord. Hata kwa culture yenu ni kinyume kufanya jambo fulani. Praise the Lord. Abominable thing. Hallelujah. It means hilo jambo hata wale walitutangulia hawakufanya. Amen. Kwa hivyo hata sisi wenye tuko saa hii hatuwezi kulifanya. It is abominable in the society. Praise the Lord. Na kwa hivyo akaongea akanena kuhusu hayo mambo sita na ya saba akamalizia. Praise the Lord. Hebu tuende polepole mstari wa 16 tusikie. Mstari wa 16 tusikie. Na nitasoma kwa upole kidogo. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Praise the Lord. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. 17 anasema macho ya kiburi. Amen. Macho ya kiburi, kwa Kiingereza watasema haughty eyes. Haughty ndio kiburi. Kiburi, pride. Hallelujah. Pride ndio ameanza nayo, na Mungu hapendi kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu hapendi kiburi. Hapana. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. What is pride? Pride ni wakati unaangalia wale wengine kama hawana maana. Yaani wewe unajibeba kwa juu, unajibeba juu sana, unajiona ukiwa wa maana zaidi ya watu wale wengine. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Pride ndio ilifanya hata Adam na Eve. Praise the Lord. Because of pride. Hallelujah. Pride inapeleka watu vibaya. Kiburi kinapeleka watu vibaya. Hallelujah. Kujiona wewe si wa hapo, si wa hiyo class, wewe si wewe, ni kuna mambo ambayo wewe wewe jiweke mahali kwako. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na kiburi kinafanya mtu awe mrefu. Si kiburi ni kujifanya wewe uko juu sana.
Kinakufanya uwe mrefu. Praise the Lord. Lakini mrefu munyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kiburi kinakufanya wewe unajisikia ukiwa, lakini the moment utategwa kidogo hivi ndio utajua hauna msingi. Praise the Lord. Kiburi kinafanya mtu awe mnyonge, na mmea ambao hauna mizizi unakuanga nini? Si kanaendaga juu? Kanaendaga aje? Practical. Hata mmea shambani ambao hauna nini, si unaendaga aje? Kanaenda juu. Praise the Lord. Kwa hivyo hata storm ikija kidogo, kwa mawimbi kidogo, nako ndiko kanakuwa uprooted haraka. Praise the Lord. Kwa hivyo kiburi kitakuangusha haraka sana kwa sababu hauna mizizi. Praise the Lord. Wewe umejiweka juu, lakini huku chini hauna ground. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vizuri Wakristo wapendwa, tuondoe kiburi. Amen. Tuondoe kiburi. Ukienda ukisoma Wafilipi wa pili, soma Wafilipi wa pili, Wafilipi mlango wa pili, utasoma kuhusu humility. Humble yourself before the Lord. Yaani jishushe mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani usiwe watu ambao wanataka wakiingia mahali wawe noticed. Niko ile, yani unotisiwe uko. Bwana Yesu apewe sifa. Be humble. Humility itakufaa sana katika maisha yako ya Ukristo. Praise the Lord. The humble will reap. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wale ambao watajishusha, wale ambao watajiweka chini, watapata mizizi iliyo bora. Praise the Lord. Na ni vizuri Wakristo tuwe watu ambao ni wa kunyenyekea. Haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Si tunaenda na titles, titles za familia zetu, titles za kule nimetoka, titles za mimi ni nani, titles, those titles will tutakuharibu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha uende kwa kujishusha. Amen. Wacha watu wajue baadaye, oh, you mean tulikuwa na fulani fulani hapa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha uwe noticed katikati pale. Nisiseme, oh, kumbe fulani yuko hapa. Kwa sababu walipoingia hakujibeba ndio awe notice. Praise the Lord. Kwa hivyo humility is very important to a Christian. Na ndiposa ukasikia Suleimani ameandika vizuri sana. God hates pride. Amen. Na pride ndio inaanza ukiwa na kiburi ndicho mwanzo wa wewe kuanguka. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo let us be rooted in Christ. Tuwe rooted in Christ. Na kuwa rooted in Christ ni kujua neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Second, anasema kuhusu a lying tongue, ulimi wa uongo. Amen. Hey. Ulimi wa uongo. Hakuna mtu anainua mkono. Mungu akupatie msamaha instant. Ulimi wa uongo. Ulimi, kuna watu yani iko hapa. Iko yani uongo uko wapi? Ulimi wa uongo. Na hakuna mtu anaweza inua mkono. Mimi am not the judge, but Mungu anapatiana opportunities for repenting. Amen. Mungu anapatiana opportunities za wewe kupata msamaha na kubadilishwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And that's why tunapata nafasi ya mahubiri. It is ni wakati ambao tuna reconcile na Christ. Praise the Lord. Ulimi, kanisa la Eliezer, ulimi a lying tongue. Ulimi ambao yani dakika moja amekudanganya. Dakika hiyo hiyo ameongea uongo. Na hawezi kuvumilia, yani hawezi kuzuia. Kwa sababu ulimi si wako nao na umejaa uongo. Sasa afanye nini? Lakini the opportunity is now. Raise up your hand. Pata msamaha instant. Mungu akubadilishe. Aondoe uongo ndani ya ulimi wako. Ulimi utumike kumtukuza Bwana na kumsifu Bwana. Praise the Lord. Ulimi si wa kutumika kwa njia mbovu. Hallelujah. A church that has those people A church that is not going anywhere. Haiwezi enda. Hatuwezi piga hatua. And maybe those are the reasons you are not moving. A lying tongue. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. A lying tongue. Uliani huo mtu hawezi. Ilhali wewe umejiita you are Christian, you are saved. Praise the Lord. Our God is truth. Mungu ni ukweli. Amen. Mungu ni ukweli. Anasema yeye kabisa, anasema si John 14. Wale walifanya baptism classes. Si ulifunzwa in the book of John. Eh? Who is God? He is the way, the truth, and the life. He is the way, the truth, and the life. Kwa hivyo wewe ukiwa na ulimi wa uongo, you are not of Christ. Amen, simple. Wewe si wa Kristo. Sababu Kristo ni ukweli. Kristo ni ukweli, hana uongo na hadanganyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao hawawezi maliza, wacha siku ata mpaka mkikutana naye mara mbili tatu, hata atasahau alikuwa amekudanganya, akudanganye tena ile ile alikuwa adanganye tena, amesahau alikuwa amekudanganya. Kwa sababu yake ni kwenda ni kama venom. Venom ni ile mate ya nyoka. Unaona venom it's poisonous. Anaenda tu akitema poison, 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 poison. In fact, let me tell you, hakuna mtu mbaya kama mtu wa uongo in the church. Praise the Lord. Amen. Ataroga kanisa. Kuroga means what? Sisemi uchawi. Kuroga means what? Ata poison the whole church. That's what I mean. Ata poison the whole church. Na inaongozwa na nini? Amen. Kanisa iongozwe na uongo. Kanisa iongozwe na uongo. Hiyo kanisa itaenda wapi? Sababu mtu akija adanganye huyu mzee hapa. Amen. Si ndio kiongozi? Unafikiri haitaenda mpaka kwa Sunday school? Akidanganya huyu si itaenda, kwa sababu huyu mzee naye atasimama hapa atoe tangazo la uongo. Si imefika mpaka kwa Sunday school? Kanisa yote si imekuwa contaminated? Unajua contaminated? Eh? Ama nimetumia kijina kikubwa ambacho hakina maana hapa. Hicho kijina hicho, kama unajua contamination. Yaani unaambia epukana na huyo mtu atakuambukiza. Wewe huyo ni mgonjwa wa uongo. Epukana na yeye atakuambukiza. Praise the Lord. We ungesikia wakati wa COVID, ungesikia fulani kwa fulani wamepatikana, kuna mmoja huko, hata unaweza ingia huko. Eh? Kwa nini wewe ukae na mtu mwenye ako na a lying tongue? Muepuke sana, kwa sababu he is poisonous. Huyo mtu anaweza kukuambukiza. Contamination. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaogopa magonjwa kuliko mambo attitudes. Amen. Tunaogopa magonjwa kuliko hata mambo ambayo yanaongewa katika maandiko. Praise the Lord. A lying tongue. Yaani huyo mtu hawezi zuia kusema uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Instead, let us be grounded in Christ, which means letting the truth to shape us. Amen. Yaani tuache ukweli utujenge, utufanye vile tulivyo. Praise the Lord. Yaani ukiwa mkweli, hilo neno nisikie ni labda nimesema hii transport ni 2000, no doubt. No doubt. Praise the Lord. Yaani uwe na authority. Truth makes you to have authority. Lakini ukiwa mtu muongo, hata ukisimama hapa tutasema ni yule yule. Hata kama ni ukweli hatutajua. Praise the Lord. Wacha ujulikane kwa kusema ukweli. Ati ukiona ni huyo mzee amesimama hapo, ni yule mama amesimama pale, hilo jambo ni la ukweli. Praise the Lord. Because the truth shapes who you are. Ukweli unakufanya character Yako. Praise the Lord. Ah, si huyo ni yule uongo ule wake tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. It's very painful. Amen. Amen. Lying. Na imekuja mpaka huko nje kwanza ni iko nyingi sana. Ati watu wanashikana wanasema nataka munichangie, nataka kupeleka mahali. Haleluya. Ambapo ni biashara imeenda kombo, na kuja na idea nataka mpeleke tuende Mura, ambapo ni uongo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuchangisha, si ni WhatsApp. Anaona zimetosha. Praise the Lord. Zimetosha. Anakuja anasema yule ambaye alikuwa asimame kwa niaba ya mamangu kwa sababu ni huyo anko ni mgonjwa. Huyo anko ni mgonjwa. Amen. Alafu yule alikuwa anipeleke ameenda Dubai na atarudi baada ya miaka 5. Bwana Yesu apewe sifa. Na siongei jambo ambalo haliko. Tukimaliza siku mbili tatu, lori za kabeji ni 4. 4 mfululizo. I'm talking what is there. Unaelewa? Kwa hivyo alafu sasa finally, sikiza, sasa finally baada ya kufanya hayo, sio tumedanganywa na tumedanganyika, tumetoa. Sasa ikaja ukweli kabisa sasa. Mamake amefariki juzi. Sasa atakuja kwetu, mimi natangojea kesho niende nisikie kama atakuja kwetu tumchangie. Si tulichanga ile ingine tukajua ni uongo. Sasa imekuja ile ya ukweli. Sijui kama kanisa mnaelewa. Hata wakati inakuja ya ukweli tutaona tu ni uongo. Ni ile. Be a truthful person. Ongea ukweli. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wacha tukisikia tangazo, nani alitangaza hivyo? Ah, ni fulani. Ah, tunajua hilo jambo liko sawa. Liko sawa. Huyo huwa hadanganyi. Hana ulimi wa nini? Hana ulimi wa uongo. Praise the Lord. Kwa hivyo the truth, ukweli huwa tu unasema sisi ni nani. Amen. Ukweli unasema sisi ni akina nani? Ni akina nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa Mkristo, wacha uwe mtu mkweli. Haleluya. Na sijui ni wangapi nimehubiria hapo. Amen. Amen. Raise up your hand vizuri. Don't fear. Hata pengine asubuhi ulidanganya. Amen. This moment asubuhi tu leo umeona kama umedanganya na uko hapa. Na inahubiriwa kuhusu udanganyifu na huwezi kusema Lord help me. Sababu these are opportunities Mungu analeta za wewe kubadilishwa. Amen. Ubadilishwe, not even msamaha peke yake. Ubadilishwe hata kesho ukitaka kudanganya hauna. Yes, because the Lord has visited you. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. The third one. Amen. Ya tatu tunaambiwa ni mikono imwagayo damu isiyo na, sitamjua Kain na Abel. Si tumeongozwa leo kwa maombi na hiyo verse. Eh? Si mtumishi ametuongoza na about Cain and Abel. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Cain his giving ni mambo na kutoa. Ile ingine. Abel alienda in the spirit of worship. Praise the Lord. Alienda mbele za Bwana in the spirit of worship. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Cain alienda na spirit gani? Alafu baadaye ya pride, alafu baadaye akasikia wivu. Amen. Ndio akamtafuta ndugu yake akamfanya nini? Akamuua. And God hates mtu ambaye Anamwaga damu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Abel alikuwa amefanya makosa gani? Eh? Mungu hapendi bloodshed. Mungu hapendi damu kumwagika mwagika ovyo ovyo. Amen. And that's why alitoa mwana wake, his only begotten son. Amen. Ndio tupate reconciliation. Amen. Ndio sisi tusimwage damu nyingine. Tusimwage damu. Praise the Lord. Innocent blood. Hallelujah. Yeye akamaliza hayo mambo na akatoa mwana wake wa pekee akamwaga damu ili tupate reconciliation. Yaani sisi tuweze kurudiana. Tuweze uhusiano wetu uweze kurudiana na Kristo. Praise the Lord. Tupate reconciliation through Christ. Bwana Yesu apewe sifa. That's why God hates bloodshed. Hapendi watu ambao wanamwaga damu. Wanamwaga damu. Praise the Lord. Hapo watu utaniambia hapo pastor, sisi hatujafika hiyo class. Hiyo hatujafika. No, si lazima uchukue kisu. Si lazima uchukue kisu ama upanga. They are killers. Kuna watu ambao ni killers, lakini si lazima watumie nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaua watu tu silently. Killing you, killing somebody silently. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Chunga maneno ambayo unaongea na watu. Chunga maneno ambayo unaongea na wenzako. Maybe those things, maneno ambayo unaongea na wao yanaua nafsi zao pole pole. At the long end, huko mwisho watasema hata huo kama huyo anasimama anaongea hivyo, anatusi watu mbele ya watu, anasimama mbele ya watu anawatusi hivyo. You know? Anawatusi hivyo. Then what is salvation? Are you not killing somebody? Si unaua Ukristo ndani yake. Bloodshed is not just about, unajua tunazoea kuhubiriwa tu damu. It's not just about damu. There are many forms of killing. Amen. Kuvunja mtu miguu, kuvunja mtu Ukristo wake. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe ukisimama mbele ya watu ni una kisu ambacho unafinya watu mioyo yao, unawadunga dunga dunga. Praise the Lord. Not even kusimama mbele ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huko nje, the way you talk with the people, you kill visions za watu, maono ya watu, instead of raising people. Yaani badala ya kusimamisha watu, kujenga watu huko, unaua ndoto zao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Kwa hivyo kuua si just one form. There are many forms of killing. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu hapendi killers. Hapendi. Hapendi. Na nimekwambia kuua si lazima kisu. Hapana. Kuna njia nyingi, maono ya watu. Praise the Lord. Wa viongozi wako na very good vision for the church. Praise the Lord. Alafu wewe uchukue kisu wanafikiriaga tunatoaga pesa wapi? You are killing the vision of these leaders. Si ni kweli? Si unaua ndoto zao. Maono ya kanisa unayaua. You are killer. Eh? Wewe na jambazi ile inaua usiku ni the same. Wewe si ni gangster tu. Ndani ya kanisa. You are a gangster in the church. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. So haya mambo tunaweza kuwa tunayasoma tu hivi hivi, hiyo unasema that's yeah, mimi sijafika hiyo grade, niko grade C na hiyo ni ile pale mbele kidogo. Amen. Kumbe wewe ndiye mbaya zaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Moyo uwazao mawazo, si unimalizie. Moyo uwazao mawazo mabaya. Yaani hakuna kizuri kinatoka kwa roho yako. Unajua out of the Out of the heart speaks the what? The mouth. Yaani kile ambacho kiko ndani ya moyo wako ndicho huwa ulimi unatoa. Unatoa. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na mawazo, yaani ndani yako ni uovu umejaa ndani yako. Praise the Lord. Mawazo yako, everything is evil. Kila kitu unakiona evil. Amen. Praise the Lord. Moyo uwazao mawazo mabaya. Praise the Lord. Yaani hakuna jambo ambalo litaongewa lisemwe mpaka wewe ulione na another, kwa sababu wewe the lens, yani kioo kile ambacho unaonea kiko tofauti hivyo hivyo. Hata kusemwa jambo zuri, wewe utageuza ulione na ako genuine, yuko genuine, si yule ni kujua. Yani wewe you are evil. Roho yako ni mbaya. Praise the Lord. Na kanisa tukiwa na watu aina hiyo, kazi ya Mungu haiwezi endelea. Amen. Our vision haitasonga mbele, hatutaona matokeo, hatutaona mazao. Moyo uzawao mawazo mabaya. Praise the Lord. Amen. But then hiyo Solomon alisema hivyo. Lakini Ezekiel akaja baadaye. Ezekiel, prophet, Ezekiel alikuwa anaitwa Ezekiel, si ndio? Ukisoma kitabu cha Ezekiel, the book of Ezekiel chapter 36 verse 26, inasema, I will give you a new heart and put new spirit in you. Amen. Yaani umejijua uko hivyo. Ukisurrender, if you give yourself to the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijipatiana kwa Mungu, Ezekiel anasema, I will give you, nitakupatia moyo mpya, a brand new heart. Amen. Na niweke roho safi ndani yako. Amen. Wewe ambao unasikia neno na unasikia neno. Amen. That's what God will do. Praise the Lord. Lakini shida yetu ni kusikiza neno, lakini hatutaki ku accept ni langu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maandiko Mungu anakupatia, anakuambia hii, lakini pia analeta uponyaji. Amen. Mungu anakuambia ugonjwa ni huu na uponyaji ni huu. Ukija kwangu unililie, nitakupatia roho mpya, moyo mpya, na niweke roho, new spirit in you. Then the church will continue to rise. Si ndio? Umelala. Praise the Lord. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kujua kweli kweli mimi roho yangu ni chafu. Yaani wale watu ambao unaambiwa huyo ni mtu wa roho chafu. Mawazo mabaya yamejaa ndani yake. Praise the Lord. Na Mungu anasema yale ambayo yako ndani ukikubali niyatoe, nitakupa moyo mpya na niweke a new spirit in you. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi tu tukubali, this one is mine. Hallelujah. Hallelujah. Moyo uwazao mawazo mabaya. Number 5, miguu iliyo miepesi kukimbilia hatia. Let us read together. Miguu eh? Tuko sawa kweli? Tuko pamoja? Na kwa mbona sisikii? Ni Biblia hatuna? Hebu tusimame. Let's rise up. Let's stand up. Hebu tusome pamoja huo mstari. Miguu, ama uko na version gani? Miguu. Miguu iliyo miepesi kukimbilia nini? Ama nini? Hatia.
My friend, nimetoa mfano wake. Ukimwona tu ameenda hivi, utasikia hapo, hapo utasikia. Hapo utasikia because miguu ambayo ni miepesi kuenda kufanya manini? Maovu. Sit down. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. That was, hiyo ni hatari sana. Very dangerous in the church. Very dangerous. Amen. Hebu imagine mtoto wako, that young son of yours of daughter. Amen. Ati dakika, ati wewe unamuinda hivi kwa sababu ukimkosa kidogo tu utasikia hapo watoto wakilia. Am I talking? Yes. Yani the moment umemkosa tu hivyo, ngojea habari mbaya. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Yani hata ukifika, yani ukitoka kazini ukifika mtaani, yani ya kazi ni kuangalia mtoto ako wapi. Amen. Praise the Lord. Amen. Yani ako mwepesi wa kwenda kufanya nini? Maovu, hatia, wrong doing. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. What about in the church? Somebody. Praise the Lord. I translate hapa. Hauoni kama inaweza kuwa hapa miguu. Blessed are the feet that
Those who bring good news.
Nani wewe anamalizia hiyo? Njoo kijana. Ako wapi? Njoo. Blessed are the feet of those who blessed
Blessed
are the feet
are the feet those who bring good news.
Nataka niambie tena. Blessed are the feet of those who bring good news. Lakini si bad. Are we together? Miguu iliyobarikiwa ni ile miguu sio ya kukimbia kufanya maovu. Miguu iliyobarikiwa ni ile miguu ambayo inaleta habari, the gospel, good news. Amen. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo ukichukua hatua, tuone umepiga hatua hivi, unaenda unaenda unaenda, simama pale unahubiria watu, those are blessed feet. Lakini miguu ambayo inakimbia ikikuta watu, mmesikia. Wewe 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 uko kwanza kwanza. Hiyo ni miguu iliyolaaniwa, imelaaniwa kwa maandiko. Praise the Lord. Yaani wewe hakuna, yaani tukikuona tu hivi tunajua basi kwisha. Yaani tukisikia kuna jambo limetendeka na fulani alikuwepo, haukosi huyo mtu kila mahali ambapo kuna jambo mbaya. Praise the Lord. Amen. Kila mahali haumkosi. Wewe unajua ni nani mtaani kwenu. Amen. If it is not you, who is it? Si ndio? Kama sio wewe ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni mambo ambayo anachukia Mungu, anayachukia. He hates. Praise the Lord. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Feet that lashes into evil. Amen. Amen. Kwa sababu Kristo hayuko hivyo. Kristo ametupatia feet for the gospel. Amen. Miguu ya injili. Enendeni mkahubiri injili. Na akasema miguu iliyobarikiwa ni ile miguu ambayo inapeleka habari njema. Praise the Lord. Wewe jiulize, ni wapi? Ni kikao gani wewe uliketi? Praise the Lord. Kukatoka jambo mbaya. Kila mahali wewe ukiketi, it is evil that is there. Praise the Lord. Tutarekebisha. Hallelujah. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Hapo unasemaje? Yaani kuna watu Witness, nileta witness. Niliona. Niliona. Una hakika uliona? Nilimuona. Ulimuona? Ulimuona aje? Nakumbuka vizuri sana. Hata ilikuwa saa 7 kasorobo. Unaona? Hata unaona ile fulana, sweta yake ile fulana ambayo imeraruka hapa. Na hiyo ndio alikuwa amevaa. A false witness. Praise the Lord. Ulimuona kweli? Nakwambia nilimuona hivi na haya macho yangu. Na hata ukichunguza hata ile hiyo haukuwa. Lakini ni kitu iko ndani yako. False witnesses. Kudhihaki wale wengine. Praise the Lord. Kudhihaki wale wengine. Kuwaweka kwa moto. Kutoa ushahidi ambao sio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoa ushahidi kwa uongo. Unaongea uongo. Unawekelea mtu uongo na unambandika. Amen. Praise the Lord. Ni wangapi wako hapa jela na mambo ya kubandikwa? Si wako? Wengi. Jambo limebandikwa tu. Praise the Lord. Na ni mtu alikufanya hivyo. Innocent. Wewe ulikuwa innocent akakufanya hivyo. God hates that. Amen. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hizi watu wanatumia hata watoto kubandika watu. Praise the Lord. Kwa sababu watoto nao hawaulizwi sana kotini. Praise the Lord. Wale unabandikwa na mtoto. Baadaye mtoto akiwa unawekwa jela miaka 25. Huyo mtoto baada ya miaka 10 anakuwa kwa mtu mzima, anakuja kusema ilikuwanga ni uongo. When it is too late. Tayari uko ndani? Tayari uko ndani, umetumika miaka 10. Sasa hiyo ndio huyo mtoto anakuja kusema lile jambo lilikuwanga ni uongo. Ni uongo. Nilifosiwa na fulani, anko yangu ni nani, whatever. Yani niliforce. False witnesses. Praise the Lord. Amen. Huyo mtu wa false witness, huyo ni muuaji. Sasa mtu mwenye atafanya uende jela, mtu mwenye atafanya uwe na upate fine kubwa, uteseke, mtu ambaye huyo ni muuaji. Praise the Lord. And the Lord hates those people. Hawapendi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo mangapi tumeongea? Wewe ambaye unaandika. Mambo ngapi? Mambo 6 ambayo Mungu yani anasikia ni uvundo. Yani anayachukia sana. He hates. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mambo Mungu anachukia. Amen. Ujue ni hatari kubwa sana. Hallelujah. Na Solomon hajaongea akasema ati ni dhambi. Hapana. Amekuambia mambo ambayo Mungu anachukia. Anachukia. Hata haja classify kusema this is sin. Hapana. Amesema hayo mambo Mungu anachukia. And I love especially my wife. Anajua what I hate. Ukisikia akisema hiyo hapendi. Pastor hapendi hii. Hapendi hiyo. Sababu he knows, ananijua na mimi najua kile hapendi. What she hates. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na yeye anajua kile ambacho ninachukia. Sijui kama mnaelewa vile nasema. Nasema Suleimani anaongea kuhusu Mungu. Si kile Suleimani hapendi. Si kile Suleimani hapendi. Suleimani haongei kuhusu kile yeye hapendi. Anaongea kuhusu kile Mungu hapendi. Amen. Praise the Lord. Na nikakwambia mke wangu anajua kile mimi sipendi. Kile sipendi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anajua hicho nikifanya hivyo hiyo hapendi. Praise the Lord. Na mimi nimekuja kukuambia yale mambo Mungu hapendi. Na anachukia. Hate. Amen. Hate. Yaani Ni nzuri. Kwanza tuangalie chuki. Chuki ni nzuri. Ukisikia mtu anachukia kitu fulani, inamaanishaje? Hakupenda. Ha? Hakupenda. Kwa hiyo kutopenda, kudislike, you know we are talking about disliking. That is very simple. Yaani kitu nyepesi sana dislike. Sipendi, napenda chapati lakini sipendi boflo. Si ndio? I dislike this and I like this. Ndio. Ndio, that is disliking. Lakini he hates. He hates. That is another word. Anachukia, kuchuki kabisa. That means hata ikiwekwa hapa hawezi kaa hapo na chapati ikae hapo na yeye akae hapo. Anachukia. Bwana Yesu apewe sifa. Anachukia, that means yeye na hiyo kitu hawawezi kuwa pamoja. Hallelujah. Lakini I dislike, eh? No, I dislike chapati, but I'll take one. No, ndio. Nani? Sipendi lakini nitakula moja. Sasa hiyo ni kudislike. Lakini hii tunaongea about God hates. Yaani Mungu anachukizwa na hayo mambo sita. Praise the Lord. Now let us come to the seventh. Jambo la saba. Naongea about what? Yaani uongo, mtu anaongea uongo, alafu huo uongo unafanya nini? Unapanda mbegu ya uhasama katikati ya ndugu. Amen. Are we not brethren? Sisi ni mandugu. Are we? Amen. Kwa hivyo usianze kuenda kusema ati ndugu zako huko bara, hapana. Ndugu yako ni huyo ambaye mmeketi na yeye. Praise the Lord. Na somebody analeta a wedge, analeta mbegu hapa katikati ambayo mkiangaliana hivi na huyo mwenzako mmeketi na yeye, unasikia ni hata kama hanuki, unasikia kama ananuka. Hanuki, lakini unasikia kama ananuka kwa sababu ya hatred ambayo imeletwa katikati yenu. One seed of discord iko hapo. Piganisha huyu na huyu, huyu na huyu. That spirit. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Spirit. Amen. Ya kupiganisha. Amen. Na hiyo ndio nimekumalizia nikakwambia hiyo Mungu hiyo hata si kuchukizwa anachukizwa nayo. Eh? Ni jambo ambalo hata haamini linaweza tendeka. Abominable thing. Jambo ambalo kwenu mnasema, hebu sema kwa kwenu mnasemaga aje? Jambo ambalo halifanyiki kwenu. One word. Give me one word. Mugiro. Jambo hilo ni mugiro. Eh? Unaelewa? Haitendekani kwenu. Kwa Mungu hilo halitendekangi. Amen. Kwa Mungu hilo halifanyiki. Amen. Na unalifanya hapa. Kwani hapo ni kwa nani? Si ni kwa Mungu? Praise the Lord. Jambo ambalo halitendeki kwa Mungu ndio limejaa kanisa. Brother hating another brother. Si ndio? Ndugu anachukia yule ndugu mwingine, na yule ambaye amefanya tuchukiane ni Laban. Amekuja akaambia mzee Joke, pasa ako hivi, alisema hivi. Ilhali Laban unajua ni uongo, lakini umefanya tuchukiane na nani? Na mzee Joke. Praise the Lord. Hilo jambo ndilo tunaambiwa kwa Mungu ni mugi. Ni wangapi wametuletea mugiro hapa? Mwezi. Sasa opportunities. Mimi nawaambiaga hizi ni opportunities for repenting. Opportunities for making you reformed. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo uliongea jambo. Uliongea jambo ikafanya huyu na huyu hawaangaliani.
Authority as your pastor. With authority as your, and this is the day that the Lord has sent me to tell you that. Praise the Lord. Na opportunity, nafasi za redemption ziko. Amen. Nafasi za wewe kubadilishwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Spirit ambayo ina rotate saa hii ni ya kukubadilisha wewe na tulete reconciliation in Christ. Tulete tuuwiano, turudiane na Kristo, kwa sababu hilo jambo ambalo ulinena lilifanya kanisa likachukiana. Amen. Until wakati tutaleta uhusiano tena mwema na Kristo, tutakuwa tunaona kama tunasonga, lakini konokono konokono na mzee Kobe. Mzee Kobe ukimwacha hapa utaenda mpaka town na utarudi hata hajafika kwa gate. Am I talking? Amen. Yaani kanisa, yaani mtu anaenda 10 years anawakuta. Hello? Kwa sababu nyinyi ni mzee Ko? Ni konoko? Mzee Kobe nimekwambia umwache hapa. Utaenda mpaka town kwa mguu na urudi hata kuwa amefika kwa gate. Na hajasimama. Na anajaribu. Sababu kile kimzigo amebeba kwa cha dhambi. Kimzigo cha dhambi hakimruhusu kwenda. Na ukimpendua hivi anajigeuza tena anaanza kukibeba. Kama angekuwa anaongea, nisaidieni. Saidia maskini. Mzigo wa dhambi. Konokono ni wengi sana hapa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tortoise ni wengi sana hapa ambao wamebeba mzigo. Hata saa hii tumeongea kuhusu mambo 7 na hakuna hata moja unasema ni lako, sababu mzigo wa dhambi umekatalia. Umekatalia kimzigo, unang'ang'ana na huku unaenda ukitoa uvundo. Poison. Poison ni uvundo wa poisonous. Amen. Kwa sababu ukichuna huyu anaanza kuoza. Ukucha wako tu. Poison. Kai, huyu ndiye mlikuwa mmesimama naye. Kwisha. Kwisha. Kai, huyu mwingine mlikuwa mmesimama. Gone forever. Gone. Uliwaona nani? Na huyu. Kwisha. Mtoto wangu ulimuona nani? Kwisha. Amen. Praise the Lord. Kwa sababu huyo mtu ni poisonous na anaweza kucontaminate everybody. Praise the Lord. Mzee James ukatajwa mahali ukashindwa, ai, mimi natoka tu home huko nimetajwa vipi? Hapana, ni mtu ambaye anajua kusingizia na anatoa hata ushahidi wa uongo. Alikuona ukivuka bridge kwanza kwa mguu. Na in fact wewe unajua vizuri sana. Hata siku hiyo in fact ulichukulia gari wapi? Pale pale Baxter. Ukavuka vizuri. Unakumbuka vizuri sana. Lakini mtu anasimama anasema nilimuona na kabagi kake. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Na huyo mtu si mtu ambaye hakujui. Hakuna false witness ambaye hakujui, hakufahamu. It is somebody who knows you, your brethren. Rafiki yako, ndugu yako, Mkristo mwenzako. Praise the Lord. Hayo mambo Mungu anachukia. Na hilo la saba Mungu hapendi, hakubali lifanyike kwake. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. It is now our choice. Ni jukumu letu tujichagulie. Amen. Tunataka kutulimini namna gani? Amen. Mwaka ni kwenda unaenda kuisha. Amen. Nimekuambia ukiwa na hayo mambo yanakuwa poison to you. Unaoza pole pole. Watu walikuwa wanakuona ukiwa kimutu kizuri, Kimutu kimeokoka kizuri, kisomebody strong, kisomebody, lakini kumbe ndani there is hatred, there is haya mambo tumetaja saba yako ndani yako yanaku. Sio unauliza huu mlango mbona unaongea, kuna vitu zinakulanga mbao. Utasikia mlango unaliwa, unaliwa. Ukija kuangalia mlango hivi, na uliona mlango wako ni very strong, lakini kuna vitu zinakulanga huko ndani. Unazijua mzee James? Zinakulanga mbao, uko ndani, uko ndani, uko ndani, uko ndani, uko ndani. Unaona mlango ukiwa sawa, tukiwa sawa. Dakika ya mwisho ni nini? Oh, mlango ulikuwa umeishi na ugonjwa. Mioyo yetu imeishi na ugonjwa. Na ugonjwa ndani yetu. Right front to us. Love of a sudden, unaona mtu ameanguka. Sawa mtumishi, ameanguka. Ameanguka. Wapi? Sawa mtumishi. Ameanguka. Wapi lakini? Eh? Ati kwa stairs. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani somebody seemed strong. Huyo mtu wokovu wake ulikuwa sawa sawa. Alikuwa anaonekana ako sawa. But all of a sudden ni kikimuti. Hiyo ndio kuanguka kwenye inamaanisha. Mimi sikusemi kuanguka kwa ati. Mkinianguka mtaniokota ndio nipeleke. Hiyo haina shida. Amen. Kuanguka ile mbaya ni yule mtu ambaye ameishi na haya mambo ndani, mambo ambayo Mungu anachukia, yanamkula polepole, yanamtafuna huko kwa ndani, baadaye tunafikiri mwili huko, kumbe ndani ni empty. Na empty definitely inatoa sauti ile kuu. Be what? Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuangalie haya mambo na tubadilishe. Tujiamulie siku ya leo. Bwana aje. Amen. Anasemaje? Kristo alisemaje? Leteni mizigo iliyo mizito kwangu, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema my yoke, nira yangu ni nyepesi, ni rahisi. Kwa sababu kwa Yesu hakuna masharti. You just come with surrender. You surrender to the Lord. You surrender yourself to the Lord. Ni kweli, I have been living an immoral life. I have been living an unrighteous life. Lakini Baba, ninaomba msamaha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unampatia mizigo iliyo mizito ambayo umeshindwa kubeba, mkabidhi yeye, naye atakupumzisha. Because Christ is there to reconcile us. Hatutaishi kwa dhambi, hatutabaki kwa dhambi, kwa sababu Kristo alikuja ili